Angel, kuna kitu nahitaji. Japo sijui utanichukuliaje ama utanifikiriaje, ila ni ombi na nategemea sana utanikubalia, si ndio?
Inategemea. Kama kitu kizuri nakukubalia, lakini kama kibaya hapana.
Tuanzie hapo kwenye kizuri hapo. Angel, mi kitu ambacho nakihitaji, unajua mimi bwana Angel,
Asa nini? Wewe mtoto wa kiume bwana. Funguka basi. Sisemi. Funguka mtoto wa kiume. Naona ukiona hivyo hicho kitu sio kizuri, ni kibaya.
Hauna Angel.
Ila kingekuwa kizuri, oh, shetiririka.
Sawa Angel, mi nilikuwa na ombi moja. Ombi langu kwako, naomba nilale na wewe usiku wa leo.
Unasemaje? Embu rudia, sijakusikia.
Nilale na wewe.
Wewe ulale na mimi? Hivi Prince, una akili kweli wewe? Umenizoea sana au umenijua sana au kujuana mimi na imekuwa shida? Prince, umenivunjia heshima. Umenikosea sana. Au watu wa nje wakituona watatufikiriaje? Sijategemea.
Lakini Angel, tutalala tu mimi na wewe. Na hamna mtu ambaye ataona. Hamna mtu yote wa nje ambaye atajua. Tunalala tu mimi na wewe.
Prince, hivyo unanichukulia mimi kama wanawake wa nje huko unaowakuta na kuwatumia?
Angel, usifike mbali. Umefika mbali sana. Unajua nini? Mimi mwenzio muda mwingi nakaa peke yangu tu hapa. Kama unavyoiona jumba hili kubwa. Nakuwa niko mpweke sana. Afadhali yangu ni vile wewe unavyokuja na kukaa kuzungumza na mimi kama hivi. Hatari ni pale wewe unapoanza kuaga kutaka kuondoka kurudi nyumbani kwenu. Na kuzoea. Wewe yule ukisema unaondoka zako, ukiondoka basi mimi huko nabaki mpweke mwenzio. Kwangu mimi inakuwa ni simanzi. Nikuzoea Angel.
Prince, hakunaga ukaribu kati ya mwanamke na mwanaume, hasa akiwa ndani. Ukiangalia mimi na wewe so ndugu, so kaka na dada kusema tulale wote chumba kimoja. Wewe unafikiria tukilala chumba kimoja nini kitatokea? Mimi siko tayari.
Angel, nikwambie kitu. Wewe hujanijua tu mimi. Mimi naweza, yani tunalala mpaka asubuhi kabisa.
Wewe ulale na mwanamke usimfanye kitu wewe.
Yaani mimi sijui nikoje. Kweli mimi nakwambia, yani tunalala tu yani mpaka asubuhi tunaamka. Sikusumbui kamwe mimi.
Sio kweli.
Kwa mimi naomba tu yani tulale tu kwa leo tu. Unajua saa nyingine usiku naamkaga na yani nakaa nawaza we. Na kuona wewe kwenye mawazo nawaza. Sasa natamani kweli hata uwepo usiku nikiwa nawaza tunawaza wote. Lakini sasa najikuta nasumbuka peke yangu tu. Umeona, ndio maana nikaomba tulale wote tu. Mimi sitakufanya kitu. Kweli. Wewe utashangaa, wewe utajiuliza huyu ana nini? Sijui nikoje.
Kweli.
Kweli haki ya Mungu vile.
Ila usinizoee.
Sawa.
Kwa leo tu.
Ndio.
Sawa, mimi nimekubali.
Mama. Umekubali kweli?